Ni kwamba hakika Qur'an tukufu idha arada an yatahaddatha, inapotaka kuzungumza an nisai, kuhusu wanawake, kwa hakika yadhkuru alibarata, hutaja ibara yake ya mazingatio, mukniya, kwa kutumia kunia, mukniyatan latifatan, kunia iliyokuwa nyepesi, haimtaji mwanamke waziwazi, iko maana. La tasrihu fiha, hakuna waziwazi kumtaja mwanamke waziwazi kwa jina lake. Fatarahu, utaiona Qur'ani yakulu, kuna wakati mwingine inasema warawadathu allati huwa fi baitiha, alitakwa Yusufu nabii, alitakwa na mwanamke ambaye yeye Yusuf yuko ndani ya nyumba yake anaishi naye. Mwanamke huyo anajulikana mpaka kwa jina ni Bibi Zulaikha. Lakini Qur'ani kwa kuwa ina kawaida ya kutokutaja majina ya wanawake, na sababu yake iko inakuja nyuma. Kwani iko hivyo? Lakini mwanamke hajulikani. Lakini Qur'ani inakuja pale na kunia. Kunia yani kuashiria tu ishara ya kwamba hapa anazungumza mwanamke, na itatumika dhamiri zote za kike. Warawadatu allati huwa fi baitiha, alimtaka Yusuf mwanamke ambaye yeye Nabii Yusuf yuko nyumbani kwake. Watarahu taala, na utamwona Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'ani yakulu, anasema baadhi ya wakati, qad samia Allahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amesikia, qaula allati, neno la mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, anashindana na wewe Muhammad kuhusiana na kadhia ya mumewe. Napita ugomvi, watu wamemizana yasiyofaa, basi kaja kwako mwanamke anasikitika hali yake. Alipoona kwamba kwako hapati ufumbuzi, akasema innani ila Allah ashku, mimi sasa kwa Mwenyezi Mungu napeleka mashtaka yangu. Basi Mwenyezi Mungu anajibu qad samia Allahu, kwa hakika amesikia Mwenyezi Mungu, qaula allati, ni kwa ishara neno la mwanamke ambaye, kwa ismu ishara ya allati, bibi ambaye tujadiluka, anashindana na wewe, fi zawjiha, kuhusu mumewe. Sura Al-Mujadala inakuja aya ya mwanzo kabisa, unapata habari hiyo. Halafu tena watarahu, ukitupia macho Qur'ani utaiona yakulu, inakwambia tena vile vile, daraba Allahu mathalan, amepiga Mwenyezi Mungu mfano, lilladhina amanu, kwa wale ambao wameamini. Anapiga mfano Mwenyezi Mungu mraata Nuhin, mke wa Nabii Nuhi, wa mraata Lut, na mke wa Nabii Luti. Lakini wanawake hawa hakuna kutaja bibi fulani jina lake, hapana. Mraata Nuhin wa mraata Lutin. Habari yao ni kwamba kanata tahta abidaini, mabibi wawili hawa walikuwa chini ya watumishi wawili, min ibadina salihaini, katika watumishi wetu walikuwa wema. Matokeo yake fakhanatahuma, wakawahini, hawakwenda katika mwendo wa mitume. Na kwa kuwa walikwenda kinyume na mitume, basi kule kuwa wao ni wakeze mitume hajasaidia kitu. Falam yughniya anhuma min Allah shay'an, haikuwasaidia kitu wanawake hawa kwa Mwenyezi Mungu chochote. Wakila, na pakasemwa tangu siku walipoondoka duniani, udkhula nara, ingieni motoni, maadakhilina, pamoja na waingiao. Ina maana sasa hivi tunazungumza haya, wao wanakula jahannam hivi sasa. Mraata Nuhi wa mraata Lut. Vile vile utaona tena Qur'an, watarahu ta'ala, utamwona tena Mwenyezi Mungu mtukufu, yakulu, anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha, wala musiwe Waislamu kama mwanamke ambaye alikuwa naqadat ghazlaha, anafumua nyuzi zake alozisuka, alozifuma, ankathan, anafumua chambo chambo, min ba'di quwwatin, baada ya nguvu kasuka barabara, anafumua ankathan, chambo chambo. Alikuwa mgonjwa wa akili mwanamke mmoja.
Anaamka asubuhi mapema, anasuka kama kiti vile kwa mfano, au nyuzi vile, anafua vizuri sana. Atakayetokea lazima apende na aulizie bei gani nauzwa hii. Lakini jioni ikifika lazima aone kwamba mbovu mbaya haipendeze, na fumua yote. Asubuhi ataanza tena. Ni kama mtu ambaye mara kaamini, mara kakufuru, mara katengenea, mara kafanya karibu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema msiwe kama mwanamke ambaye, Qur'ani vile vile hapo inaashiria mwanamke kwa ishara tu basi, hakuna habari ya kumtaja kwa jina lake. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasan, msiwe hivyo. Sura An-Nahli imekuja na maneno hayo katika aya nambari 92. Wa hakadha, na kama hivi tatawataru alaina, Qur'ani inazoeleka juu yetu sisi, ayatul kitabi, aya za kitabu ziko kama hiyo, hata maa almar'ati allati, mpaka pamoja na mwanamke ambaye kanat tadau alashwak, alikuwa mwanamke mmoja anaweka miba amama baiti lmustafa, mbele ya nyumba ya mteulio mtume wa Mungu, anamwekea miba, akitoka tu atie mguu ajichome. Lakini mwanamke huyo vile vile lam yasrahi lquranu, haikuweka wazi Qurani biismiha, jina lake. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema wamraatuhu hammalat alhatab, na mkewe mbebaji wa kuni za fitna. Hali ya kuwa anajulikana mwanamke huyo akiishi, lakini Qur'ani haihitaji jina la mwanamke. Insha Allah taala tutapokuja katika darasa yetu katika wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitupa nafasi insha Allah, hata kama itakuwa ni siku za kula mchana insha Allah. Hapa kuna ujumbe kabla hatujamaliza darasa yetu. Ujumbe huu ni kwamba kabla kutawanyika hapa, tunaombwa na kutakiwa tufanye kufanya tabarru ya michango katika mwezi huu wa Ramadhani, kwenye kumi la mwisho, tusaidie mambo ya Mwenyezi Mungu. Pana mambo ya kusimamia nyumba ya Mwenyezi Mungu ya kuabudia. Kila kilichoundwa kinaelea vizuri, lakini kimeundwa. Kwa hivyo kama hakuja kuwa na nguvu maalum ya kusimamia mambo haya, ni kwamba mambo ya Mwenyezi Mungu yatafifia. Na Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitia, nataka musafishe nyumba yangu kwa wanaokuja kutufu na kurukuu na kusujudu, wakute nyumba zangu safi mno. Kwa hivyo ili nyumba za Mwenyezi Mungu ziwe safi, yataka Waislamu wenyewe jitolee muhanga, wasimamie kila kikutana ya kwamba wakusanye nguvu ya hali zote ya mali kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hivyo tukiondoka hapa, kila mwenye nacho aweke sehemu yake. Kuna watu maalumu wanajulikana na kuna mahala maalumu watakaa kwa ajili ya kupokea michango hiyo. Naam, nasema ya kwamba tumekata katikati uhondo huu katika maudhui hii, lakini kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika. Kuna watu hapa wanatoka mbali sana, ilibidi wafuatie muhadhara vile vile, na ili wasiingie usiku na hali ya hewa kama unavyoiona, tutavizia vizia mpenyo utakaopatikana, tutapenya. Lakini Mwenyezi Mungu akituweka hai katika siku za kula mchana vile vile tutaambizana na tutaweka matangazo yetu katika misikiti yetu ya kwamba hapa tutaifanyia siku yote ile ambayo itakuwa na nafasi, tutakuja kuendelea na mada hii inshallah. Lakini kwa kuendelea na siku chache katika mwezi wa Ramadhani huu, kesho insha Allah taala, kama hali ya hewa vile vile itakuwa safi, basi kesho natarajia kuwa msikiti wa Raha Leo pamoja na Jumatatu, siku mbili. Kesho Jumapili na Jumatatu nitakuwa Raha Leo kesho. Na siku ya Jumanne akipenda Mwenyezi Mungu nitakuwa kwa Juni, na siku ya Jumatano akipenda Mwenyezi